Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Ninajua leo ni siku njema.
I know today is a good day.
Mungu ametenda mengi kwangu na kwako.
God has done a lot to you and I.
Sio kwa bahati na nasibu tu kuona siku ya leo tumekuwa hapa.
It's not just by chance for us to be here.
Kulikuwa vita vingi ambavyo vilitupiganisha
There are so many battles that fight us,
mchana kama vile usiku.
day as a night.
Lakini ikiwa wewe umepata neema ya kuwa nyumbani mwa Mungu,
If you have received the grace to be in the house of the Lord,
wewe una uheri mwingi sana.
you have a grace.
Usione jambo hili kama jambo la kawaida.
Do not take this thing as an ordinary thing.
Ndiyo maana Daudi anasema nalifurahia tu waliponiambia niende nyumbani mwa Mungu.
That's when David says, I was happy when they told me to go in the house of the Lord.
Kwa hiyo Mungu apewe sifa.
For that reason, let God be praised.
Tutakwenda kuzungumza neno la Mungu.
We're going to be speaking the word of the Lord.
Ikiwa nitazungumza marefu,
If I'll be too long,
ikiwa nitazungumza machache, lakini ninachokijua sitapitisha wakati.
if I'll be too brief, but what I know, I won't go over my time.
Cha muhimu si hicho.
The most important is not that.
Cha muhimu ni kulisikiliza.
The important is to listen to it.
Wakati wowote tu unaona mtumishi wa Mungu anasimama mbele,
When you see any man of God is stand on the front,
si kawaida, si jambo naweza kukamata vile mazoea,
it's not an ordinary thing. Don't take as just a usual.
lakini ujue ni ujumbe toka kwa Mungu wa leo.
No, that is a message coming from the Lord.
Ndani ya Biblia mna maneno mengi,
Inside of the Bible, there's a lot of word.
lakini kuna lile Mungu ameandaa kwangu na kwako siku ya leo.
But there is one that God has prepared for you and I.
Neno tutakayozungumza siku ya leo, kichwa cha neno inasema
The word that we're going to be talking today, the theme says,
kuwa na sifa njema.
have a good reputation.
Hiyo ndiyo neno tutakayozungumzia,
That's the word we're going to be speaking today.
kuwa na sifa njema.
Have a good reputation.
Mtu anayekuwa tayari atusomee katika kitabu cha Mhubiri.
We're going to read in the book of Ecclesiastes,
Mhubiri ni sura 7
chapter 7, verse 1.
mstari wa kwanza. Karibu sana aliye tayari.
Welcome for those who are ready.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza inasema, heri sifa njema kuliko maramu mzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua kama mtu anasimama mbele anajua kama watu wanamfuata au hawamfuati.
You know, if someone is standing in front of the people,
Tafadhali sana munikazie macho, muniangalie
please focus on me
ili tuweze kulisikia pamoja neno hili.
so we can hear the word of the Lord together.
Kama vile nimesema, kichwa cha neno ni kuwa na sifa njema.
As I said, the theme of today, to have a good reputation.
Hapa kitabu cha Mhubiri kinasema vizuri sana.
The book of Ecclesiastes says pretty good.
Inasema heri kuwa na sifa njema
It says, it's a good to have a better than a fine perfume,
kuliko maramu nzuri,
than a better perfume.
na heri siku ya kufa
And in the day of the death better
kuliko ya kuzaliwa.
than the day of a birth.
Hapo mnanisikia vizuri?
Do you hear me well?
Eti heri siku ya kufa kuliko ya kuzaliwa.
It's better a day of death than a better of birth, the day of birth.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Sulemani.
This is the man of God, Solomon.
Alisema hivi kwa sababu wakati wa zamani
He says this because back in the days, the oil,
mafuta ilikuwa inatamaniwa,
it was very needed
sababu ilikuwa na manukato.
because it has the meaningful in it.
Ninyi nyote mnajua parfum.
You know the perfume,
Ninakumbuka kule nyumbani kuna watu walikuwa wanajipakaa mafuta hiyo.
I see back in the home people used to put this lotion on their body.
Hata kama amekuwa amepita muda wa dakika 5 hapo mbeleni, ukipita unasikia harufu, unaangalia pembeni yako kama utaona mtu haumuoni,
If they pass 5 minutes in front, you see the smell, the strong smelling, and you start looking for that person, but you don't see them.
na utasikia harufu.
But you smell the smell.
Wakati ya zamani walikuwa wanapenda harufu
Back in the days, they used to like a strong smells
kwa sababu ilikuwa na manukato,
because it had a really good meaning.
ilikuwa inanuka vizuri, na hata ninyi mnatumia hiyo.
And it smells pretty good. Even you guys use too as well.
Ndiyo maana asubuhi unakwenda unajitia deodorant na mengi wa mama mnajua hiyo kunishindia,
That's why in the morning, you put your deodorant. I know mother know that better than I.
ili muweze kuwa na harufu nzuri.
So you can have a pretty good smelling.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema harufu nzuri,
That's why the Bible says the good perfume, it has a good reputation.
sifa njema, sifa njema, kuwa na sifa njema.
It has a good reputation. To have a good reputation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mnanisikiliza?
Do you hear me?
Kuwa na sifa njema
To have a good reputation,
ni zaidi ya manukato hayo.
it's better than the perfume.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunatakiwa kuwa na sifa njema.
We must have a good reputation.
Tunatakiwa kuwa na sifa njema.
We must have a good reputation.
Ikiwa ninasema kunatakika kuwa sifa njema, maana yake kuna sifa ingine ambayo sio ya mzuri.
If I say we must have a good reputation, that means there's also bad reputation.
Unaweza kumkuta mtu anamsifia kwa sababu anafanya mambo mabaya,
You find this person there praising them because they have done a good bad deed.
lakini kwa sababu amefanya kile roho zetu zinapenda,
Because they have done what our hearts are willing, we praise them.
tunamsifia. Lakini si sifa hiyo ninayosema.
But it's not that type of a praise that I'm saying.
Sifa ninayoisema ni sifa njema.
The praise that I'm saying today is a good reputation.
Hebu kwa kuhakikisha kama tuko pamoja,
If to see that,
uambie aliye pembeni yako kuwa na sifa njema.
tell your neighbor, have a good reputation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sifa
Praise,
ni kitu ambacho kinapashwa kulindwa.
it's something that we have to reserve, protect it.
Haiko kitu ya kuacha tu.
It's not something that you just leave.
Haiko kitu ya kuona tu inakufikia, haiwezi kukufikia hivi hivi.
Or you're not just going to take it just like a normal thing.
Ili uwe na sifa njema unapashwa kuilinda.
In order to have a good reputation, you have to protect it.
Unalinda ulimi wako
You are protecting your tongue so it's not going to hurt another person.
isiende kumkwaza mtu fulani. Kwa kifupi, acha niseme hivi.
In a brief, let me say this.
Sifa ina ubora kwa mambo mengi.
Reputation has a good stuff in it, in so many things.
Sifa njema ni nzuri kwa familia yako.
Good reputation is better for your family.
Sifa njema ni mzuri kwa kazi yako.
Good reputation is better for your job.
Sifa njema ni nzuri katika kanisa.
Good reputation is better for your church.
Sifa njema ina ubora kila mahali,
A good reputation, you have a really nice thing in any area.
lakini inapaswa kulindwa.
But it must be protected.
Ili uwe na sifa njema unapaswa kuilinda.
In order to have a good reputation, we have to protect it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haiko kila neno utasema.
It's not any word that you can speak.
Haiko kila mahali utakwenda.
It's not any place that you will go.
Haiko kila chakula utakula.
It's not any food that you eat.
Haiko, haiko, haiko.
It is not, it is not.
Sifa inalindwa.
The reputation must be protected.
Unaanzia nyumbani mwako,
It starts from your house
unakwenda kwa jirani yako, unakwenda kwa kabila lako, unakwenda kwa familia yako, na kila ngazi yoyote na kila kona,
and to your neighbor. You will go to your tribe, and it goes to your family. And any step and every corner,
uhakikishe kwamba unafanya vizuri.
make sure you do good.
Nafsi yako inakwambia nifanye vizuri.
And your inside of you tell you that you are doing good.
Hiyo ndiyo sifa njema.
That's the really good reputation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi
If you look in the book of Psalms,
sura ya kwanza na mstari wa kwanza, inasema heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
chapter 1 and verse 1, it says it's better the person who's not going in a gathering of people not righteous.
Tumesema sifa njema inapaswa kulindwa.
We said the good reputation have to be protected.
Mara nyingine unaona tunajitia kwenye nafasi ya watu wenye kuwa na shauri,
And sometimes we put ourselves in those who have advice.
watu wenye kuwa na shauri ambao sio watu wa haki.
They're not righteous ones.
Lakini neno la Mungu linasema heri mtu yule
But the Bible says that it's better a person
asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki.
who do not go to the gathering that is they're not right, the right ones.
Kuna mahali unapashwa kwenda na kuna mahali usipokwenda.
There's a place that you have to go and a place that you're not supposed to go.
Wala hauwezi kusimama katika njia ya wakosaji,
Or even stand in a way of sinners.
wala kuketi kwenye baraza ya watu wa mizaa.
Or to sit in among mockers people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kuna watu wanazaniaka kutania mizaa,
People think like mockers is
wanaanza kuipakaa mafuta, wanaiita majina fulani fulani.
the anointing and they call it different names.
Anasema nilikuwa napiga kipindi tu, nilikuwa napenda watu wachekeshe, lakini neno la Mungu linasema heri yule asiyekaa kwenye baraza
So I was just playing pretty much. I was just want to make people laughing. But the Bible said it's better for those who don't sit, for the people who like to play much.
la watu wa mizaa. Hakuna, haiko kila shauri utakwenda,
It's not any place that you have to go.
haiko kila mazungumzo utafuata.
It's not any conversation that you have to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hiyo ndiyo kulinda sifa.
That's how you got to protect the reputation.
Ili uwe na sifa njema kama Mkristo,
In order to have a good reputation as a Christian,
unapaswa kulinda haki yako.
you have to protect your rights.
Unapaswa kulinda.
You have to protect your rights.
Kuna neno inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
There's a word that says in the First Corinthians
sura 15
chapter 15,
na mstari wa 33, inasema hivi: msidanganyike,
verse 33. It says this: don't be deceived.
mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
The bad conversation destroy the good reputation.
Hii Kiswahili inaeleweka.
This Swahili is well known.
Ngoja niwaone wa vijana pale, ni wao wanakuwa na masikio Bwana Yesu asifiwe.
Let me see if they have a real good listening. Praise God.
Unaona kama unaanza kuwa mzee, mara nyingi masikio haisikii tena vizuri, macho haione vizuri, miguu haitumike vizuri.
When you're getting old, sometimes the ears don't hear well, the eyes don't see well, the feet don't walk anymore well.
Na ndio maana nitapenda hawa ndio nitaona mko sharp.
That's why I'll see this side to be quick.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Msidanganyike.
Don't be deceived or be lied.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Bad conversation destroy the good reputation.
Wakorinto wa kwanza 15 na 30.
1 Corinthians 15:33.
Unajua wewe unazania yale mazungumzo ni wakati unasema tu.
You see, when you are having this conversation, you just saying it.
Hata wakati unasoma maneno mabaya,
Even when you are reading bad things,
unasoma mambo mabaya, sio mambo ya Mungu, sio mambo ya Mkristo.
you are reading stuff that are not godly things. It's not Christian things.
Hayo nayo ni mazungumzo mabaya.
Those that are bad conversation as well.
Wakati unasikiliza,
When you are listening to it,
kuna wakati wewe unajikamata tu unasema mimi niko Mkristo, lakini unaendelea kusikiliza mazungumzo mabaya yale mnaangalia kwenye mitandao, yale ni mabaya, yanaharibu tabia njema.
you're just, I'm a Christian, but you are continuing to listening the bad conversation, what you are looking in the internet. Those are bad, they are destroying a good reputation.
Hauwezi kuwa na sifa
You will not have a reputation
ikiwa wewe umeachilia mambo hayo, ikiwa umewacha roho yako kuitembeza jinsi inavyotaka.
if you allow those stuff in you. If you have let your heart to work the way you wanted.
Unajua uzito wenye kuwa ndani ya neno hili
You know the powerful that is inside of this word.
ni mbegu unapanda, na ile mbegu itakomaa, na ile mbegu itakwenda kuzaa mauti.
It is seed that you are planting, and that seed will grow, and then that seed will bear the fruit.
Unajua kile ambacho tunapatia akili yetu,
And you know what we give our mind?
ikiwa unawaza maneno mabaya asubuhi, usiku unawaza maneno mabaya, unaamka mabaya, utapata depression mbio mbio sana.
If you are thinking about bad thoughts in the morning, at night as well, you are waking up again the same thing. You have depression so quickly.
Na siku yenyewe utalala, utalota tu mambo mabaya.
And at the time that you're going to sleep, you will dream bad.
Ikiwa wewe unasemaka walozi wako,
You say about the witchcraft that exists.
kichwa ilume ni walozi, ndege iruke juu ya manjanja ni walozi,
If the head hurts, it's a witchcraft. If the bird fly upon your house, it's a witchcraft.
kazi wakufukuze ni walozi, akili yako unasema walozi.
If the fire from the job is the witch. Everything is the witch.
Hata ukiona karatasi kubarabara inaruka na wewe unasema kwa jina la Yesu.
If you say paper flew in front of you in the name of Jesus, if that goes along with your thoughts, you will be afraid.
Hiyo ikiingia ndani ya mawazo yako, utaogopa, roho yako itajaa woga, utatoka quartier utaenda mwingine, ukipenda utaenda state ingine, kwa sababu umepatia mawazo yako, umepanda hiyo mbegu.
Your heart will be full of afraiding. You will move this neighbor and you're not going to to another state because you have give your mind, you have planted the seed.
Na wewe ukiangalia mambo mabaya, kesho yatakuvutia na yatakubeba kwa fasi hiyo hiyo hiyo.
And if you look bad things, tomorrow is going to attract you again. And it's going to take you to that place exactly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tabia, sifa njema
The good reputation,
ni kitu inapaswa kulinda.
it must be protective.
Mungu alikufanyia baraka.
God has blessed you.
Tuko pamoja wa mama.
Are we together, mothers?
Akakufanya vile ulivyo.
And He makes you the way you are.
Ni juu tu hatupendake kutosheka.
It's just because we don't want to be satisfied.
Tunaona yale ambayo hatuyafikia, lakini hatujue yale Mungu ametutendea.
And we see the things that we have not reached yet, but we don't know what God has done to us.
Wewe leo unaitwa mzazi.
Today you have been called a mother.
Nitoe tu mfano huo.
Let me just give that quick example.
Lakini kuna wengine ambao hawakupata bahati ya kuitwa mzazi.
There are those who haven't not been called a mother yet.
Wewe leo
But you today,
unaitwa grandma, grandpa.
you have been called granny or grandpa.
Kuna wengi hawakufikia kiwango hicho.
There are those who did not reach that place.
Wewe leo uko Mkristo.
You today, you have become a Christian.
Kuna wengi hawakupata neema hiyo.
There are those who did not receive that grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini unapofika nyumbani mwako,
But when you reach to your house,
kuliko kuzingatia ile sifa, useme Mungu, wewe umenifanya kuitwa mzazi, na kumshukuru kwa jinsi Mungu amekufanya,
instead of protecting that praise, I say, God, you have made me to be called a mother. I thank you for what you have made me.
na kumkabidhi yale yaliyo mbeleni.
And to give him what it's in front of you, you don't even want to protect.
Tunashindwa kulinda. Tunashindwa kulinda sifa hiyo.
You don't even want to protect that reputation.
Watoto wanasema, hey, mama naingia, baba naingia.
It's the kid will be like, Mama has come. The father has come.
Mume ambaye mlioana mkipendana, hauna sifa njema kwake, haumuheshimii.
The husband that you loved, you don't have a good reputation to him. You don't respect him.
Lakini ukifika mbele ya mtumishi fulani, ukifika mbele ya pastere, sijasema kuheshimia pastere ni mubaya, lakini ungeanza hata kuheshimia mume wako.
But when you reach to another man of God, if you reach to a pastor, I'm not saying the respecting a pastor is bad, but you can start that to respect your husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Heshimia mume wako.
Respect your husband.
Na hata mume wako wakati anatembea anasema mimi ndio nilioa kweli.
Even your husband, when he's walking, I say, I truly married.
Asikuwe kujuta, aanze kusema roho sio sura.
Let him not be regret. Say, the heart is not look in the face.
Mume wako akushuhudie, watoto wako wakushuhudie, majirani yako wakushuhudie.
Let your husband testify in you. Let your children to testify you. Your neighbor must testify in you.
Tuwe na amani na kuishi na watu wote.
Let us have a peace to live with each and everyone.
Mtu akijipakaa mafuta mabaya,
If someone put a bad lotion, you guys will run away.
mwe wote mtakimbia. Mnasema hapa kuko harufu mbaya.
And I said, there's a bad smelling here.
Kuna wengine akifika anakuya.
I said, there's those, oh, he's coming.
Si mnaona?
He's here.
Ule mama mchawi
That lady. The witchcraft.
na majina mengine.
And other names.
Lakini wandugu, sifa njema ni sifa ya kulindwa.
But beloved, with good reputation, it's to protect.
Usingoe kufika Marekani.
Do not wait to reach to America.
Niulize na wewe ujiulize, nijiulize mimi na wewe.
Let me ask myself and ask yourself,
Mke wangu ananisifia.
how my wife praise me.
Nina sifa njema kwa mke wangu.
Do I have a good reputation to my wife?
Nina sifa kwa jamaa yangu nzuri.
Do I have a good reputation to my family?
Nina sifa nzuri kwa kanisa.
Do I have a good reputation to the church?
Nina sifa nzuri kwa kazi.
Do I have a good reputation To my job.
Maana wengine wakifika huko kazini
But there are those who, when they reach to their work, they're not the believer of Come to Jesus Ministry.
hawako waamini wa Come to Jesus Ministry, wanakuwa wengine wengine tu.
They just become a different people.
Lakini Mungu, tumeimba, nimemuona Mungu yeye asiyebadilika.
But God, we see the God who doesn't change.
Kwenye kazi ni Mungu, ukiwa kwenye mahali hawakuone ni Mungu,
To work is God. You are at the place that they don't see you is God.
na ulinde sifa yako.
And protect your reputation.
Hata wameneja waseme huyu ni tofauti na watu wengine.
Even the manager can say it's different from other people.
Wanasema huyu mama ni nini? Ni kitu gani kimemfanya hivi?
What makes this lady to become this way?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Acha tuende haraka.
Let us go quick.
Neno la pili,
Second word.
neno kuwa na sifa njema
A word to have a good reputation.
ni neno nzuri ambalo haliwezi kuzeeka.
It's a very fabulous that will never fade.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tumpepee Bwana.
Let us work for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni neno ambalo haliwezi kuzeeka.
It's a word that will never get old.
Tena ni neno lenye kuwa juu ya utajiri.
And it's above all the richness.
Ni zaidi ya utajiri.
It's above all the richness that you can think of it.
Tena halizeeki.
And it never get fade.
Mimi niliwaona watu ambao walikuwa matajiri.
I see people are very rich.
Kwa wale ambao waliishi Baraka, kuna mtu ambaye walikuwa wanaita kama ni Gorosi, kumbuke tena vizuri.
Those who live in Baraka, I don't know the name of the city pretty well.
Unasikia mtu alikuwa anaambia watu wengine waende.
You see people telling other people to go.
Au mahali pengine na wewe unajua mtu ambaye alikuwa tajiri.
And you see another place, you know that a man who was rich.
Kuna etablissement moja Mulongo, watu waliishi Uvira walikuwa wanasema etablissement Kimko.
There was a place called Establish Kemiko.
Maana yake ulikuwa unafika unaona makamio na yara na watu wengine.
You see a lot of trucks was surrounding there.
Lakini anayekuwa tajiri wa leo
But the one who's the rich of today
sio atakuwa tajiri wa kesho.
is not the rich who's going to be tomorrow.
Wale wote
Though all of them, we don't remember them anymore.
hatuwakumbuke tena. Hebu si mweye mlikuwa kambini hapa juzi juzi.
You in the refugee camp just back in days.
Unakuwa na kablangeti kamoya tu
You only have one blanket
na kasahani kamoya na mambo kadhalika.
and then one plate and then more over.
Lakini kwa leo
But today,
mimi mwenye kusimama hapa mbele naweza kuona gisi mnalu.
I can see me standing here, how you guys,
Namna mnavyofanana inaonekana kama ninyi ni matajiri.
the way you are looking, you're just looking rich.
Na hiyo ni kweli.
And it's true.
Angalia pale parking magari zenye ziko hapo.
See in the parking lot, how many cars do we have?
Angalia masheneti na vitu ya kupendeza mna barabara.
See the necklace I see.
Ninyi ni matajiri.
You guys are the richest.
Kuna wengine hawapate chakula.
There are those who don't even have a food.
Kuna wengine wanakuwa na nguo moja na fula Sunday, wiki nyingine anafula lakini anabaki.
There are those who have one clothes that they wash Sunday, and then in the next week they wash again and they wear it.
Hamwezi kumshukuru Mungu aliyefanya haya.
You can't even thank God for what you done.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anaweza kukutoa kwenye mavumbi,
God can remove you from the dusty and then also make you sit along with the kings.
anakuikalisha pamoja na maakida. Ni hivyo.
It's exactly the same way.
Usiwaze ni mambo mengine.
Don't think about other things.
Wewe angalia jinsi ulivyokuwa hapo hiyo miaka ya kupita.
See past year the way you were looking, and see now the way you are looking.
Na angalia jinsi ulivyo. Na usiangalie hapa.
Don't just look today.
Ukiwa na sifa njema ni zaidi ya utajiri,
If you have a good reputation, it's more than a rich.
ni zaidi ya utajiri,
It's more than become a rich.
tena haizeeki.
And it will never fade.
Nimekuambia kwamba matajiri wa jana sio matajiri wa leo.
I told you the rich of past days, they're not the rich of today.
Kuna watu maarufu ambao walikuwa na sifa njema.
They are famous people, well-known people who have a good reputation.
Ninyi mnaishi Marekani, acha nitoe hii mfano.
Let me give this example because you are just a living.
Martin Luther King, hata leo Junior, hata hivi tunamsema
Martin Luther King, even today we're still speaking about him for what he have done.
kwa yale amefanya. Sifa njema haizeeki.
The good reputation never get old.
Wakina Moody,
The Moody, the Bill Graham.
wakina Billy Graham. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hii inakwenda kunikumbusha neno moja
This remind me one word
ya ndugu ambaye tunamkuta katika Biblia,
of beloved that we find him in the Bible,
Mefibosheti.
Mephibosheth.
Mefibosheti, hii jina, siku moja Daudi anakaa.
Mephibosheth, this name, one time David was seated.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hebu tupepee Mungu kama tuko pamoja.
Let's wave if you are together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Siku moja Daudi anakaa, anasema hakuna aliyebakia ndani ya nyumba ya Sauli
One time David was seated. He said, there's no any rest that left in the house of Saul,
nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani.
so I can do good to them because of Jonathan.
Niwaambia kama sifa njema haizeeki.
I told you the good reputation never get old.
Daudi anasema hakuna aliyebakia kwenye uzao wa Sauli nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani.
David said, there's no anybody left from the birth of Saul, so I can do good because of Jonathan.
Wakamuita mtumishi wa Sauli ambaye anaitwa Siba,
They called the servant of Saul, who was named Ziba.
akasema kunabaki mtu mmoja
There was only one person, and this person is named Mephibosheth, and is handicapped.
Mefibosheti, tena ni kilema cha mguu, huyo ndiye anabaki.
That's the only reserve that we have.
Daudi akasema mumuite, mumuite.
David says, bring him to me. Bring him to me.
Akakuja akasema, nitasema kwa mafupi, wewe nitakurudishia mashamba ya baba yako,
When he came, I'll say by short, you, I'll bring all the farms of your father.
wewe utakuwa unakula na mimi pia.
You'll be eating the same table as me and me.
Na hayo yote akayafanya.
And then everything David did.
Akamwambia yule mtumishi, wewe hizo mashamba utazichunga.
And he told the servant, you, those are farms that you have, you have to protect them.
Akakuja na watoto wake,
And he came with his kid.
alikuwa na watoto 15 na watumishi 20, wote wakachunga mambo ya mifugo.
He has 15 children and now 22 servants. All of them protected the stuff of Mephibosheth.
Wema hauzeeki.
The good deed never get old.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ikiwa unampatia mtu,
If you are giving to someone,
unamtendea mambo mazuri,
you have do good to them.
kikombe cha maji uliompatia
A cup of water that you gave,
ataende. Ninajua na wewe una yale unayokumbuka, mimi nina yale ninayokumbuka.
I know what you are remembering. I also have what I remembering.
Utakumbuka ule mtu ambaye alikufikia wakati kwa kweli umekata tamaa,
You remember the person that you were already down, and this person did a good deed to you.
akakufanyia tendo nzuri. Wema haiozi.
The good reputation never get old.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema
That's why the word of the Lord is said,
sifa haizeeki
reputation will never be fade.
na ni zaidi ya mali.
And it's way better than being rich.
Nani anaweza kutusomea kitabu cha Methali 22 na mstari wa kwanza?
The book of Proverbs 22 verse 1.
Tutakwenda polepole, somo hili silo la kwenda mbio mbio.
This teaching is not by going quick. We'll go slowly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa kuna yule amekwisha kupata anaweza kutusomea.
If there are those who already see the place, they can read for us.
Tunasoma Methali 22 mstari wa kwanza.
Proverbs 22 verse 1.
Inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Amen.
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 Nitasema nini tena?
What should I say again?
Nitaongeza nini?
What should I add on?
Heri kuchagua jina njema, heri kuwa na sifa njema kuliko mali.
It's good to choose a good name. It's good to have a good reputation than a great richness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sifa njema
Good reputation can be forgotten.
haiwezi kusahaulika. Neno la tatu,
A third word,
kutaja sifa
to say reputation,
au watu wa kutaja ungaliki hai
all people to praise you while you still are living.
ni vizuri zaidi kuliko kukutaja ulishakufa.
It's better than to speaking about you when you are dying.
Unaona, wakati tunafika kwenye ukingo wa kaburi ndiyo tunaanza kusema huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi.
When we come to the end of a grave, we start saying, this person's this, this person was that, this person was that.
Lakini wa ndugu zangu, wakutaje ungali hai.
But my beloved, it's better to praise you while you're still alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama tunaweza kuita mchungaji hapa ashuhudie kila mmoja namna anavyomuona kwa njia ya kiroho,
If we can call a pastor here to testify about each and every one here, the reputation of a spiritual, how they're going to testifying you?
atakushuhudia nini? Nyumbani mwako watakushuhudia nini?
How they going to testify you?
Wewe waanze kukushuhudia tangu leo.
Let's start to be testifying you today.
Mordekai,
Mordecai,
ukiangalia katika kitabu cha Esther mstari wa 10 na mstari wa 3,
the book of Esther, chapter 10 and 13 and 3,
utakuta amesifiwa na jamii yake na amesifiwa na nyumba yake.
he was praised by his family, and he was so praised by his own family.
Hata alikuwa kwenye ikulu, anakuwa mtu wa pili katika ufalme wa Ahasuero,
Even though he was the up there as a priest, next to the priest, but they continued to praise him by his tribes and along with his family.
lakini aliendelea kusifiwa na jamii lake na familia yake. Unajua watu wengine wakiwapatia function fulani,
You know, those people who have a power or a job in the government,
ataanza kugeuza hata sauti na kutembea itageuka.
they're even going to change the name, the way they speak, even the way they walk.
Kama alikuwa dada yako ataanza kukukana, anasema wewe hauko kaka yangu.
If she was your sister, she will start denying you.
Lakini Mordekai hata alifika, alikuwa ni mtu wa pili kwa ufalme wa Ahasuero,
But this man, he didn't even change, even though he was the second in the power.
jamii lake lilikuwa lingali linamkubali,
His tribe continued to accept him.
linamshuhudia sifa njema, familia yake inamuisifia.
They was testifying him. They were testifying him about his good reputation.
Watu wakusifie uko maskini, watu wakusifie uko mgonjwa, watu wakusifie kwa hali yoyote.
Let people praise you when you are poor, when you are sick. Let people praise you in any situation.
Mwimbaji anasema mimi ni Mkristo
The singer says, I'm a Christian in every situation.
kwa kila jambo, hata nikiitwa kwa kufa,
If I've been called to die today, I will still going to be a Christian.
mimi ni Mkristo. Watu wakushuhudie.
Let people testify in you.
Watu hautakwenda pale tukushuhudie Sunday, sio wote tunaonekana ni watakatifu kabisa.
Let not praise you while you come to church on Sunday.
Utaona ndani ya kanisa kumejaa wa malaika Gabriel.
You will see in the side of the church, Angel Gabriel.
Watu ni wazuri kabisa, tuna sifa ni njema, watu tunawasifia vizuri.
People are very nice. We have a good reputation. We praise them pretty good.
Lakini kumbe baba anasikia huzuni, anasema mke niliyemuoa ni shetani.
But the father has it's a very depression that the wife that I've been married to, she's a devil.
Wandugu, mume akifikia kusema ile maneno au mke akisikia kusema ile maneno, maana yake hauna sifa njema.
If the husband come to that point, or the wife come to say that, you do not have a good reputation.
Watoto wanakuona wewe baba unakuja, wanakimbilia kwenye mashamba.
The kids see you coming in the house, they're running away from you because they know the word that you're going to be speaking, it's not the word that will help them.
Juu wanajua maneno itakayotoka pale sio maneno ya kuwasaidia. Lazima watu watushuhudie tungali hai, wasikuye kutushuhudia tulishakufa.
So it must people to testify us while we're still alive. Let not people testify about us while we are when we died.
Tuonekane tuwe nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usingoe kesho, unaweza kubadilisha leo.
Do not wait tomorrow. You can change today.
Sauli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafuata watu wa Mungu anawatesa sana,
Saul was someone who destroyed a lot of men of God.
lakini siku moja alibadilika.
But one time, he changed.
Ni mtume ambaye ameandika vitabu vingi sana
Is the number one servant of the man of God who wrote a lot of books.
na anasema maneno ya kujenga. Ingali wakati unaweza kuwa na sifa njema
It's a time. You can have a good reputation.
ikiwa unampatia mtu dolari 100,
If you give them $100 today,
inakuwa ni kisa cha kuweza kumkanyanga
it's a cause to start stepping on this person and then ignoring them.
na kumdharau. Au telefoni zikikuya unaanza kujibi, hata kama haupate, hauwezi kusema vizuri, mama, sina pesa leo, lakini tuombe Mungu anaweza kufungua mlango.
All the phones walking, even though you don't have. You can't speak well. Mother, I do not have money today. Let's pray God, maybe God can open the doors.
Wafulero ndio wanakuwaga wanasema indeto nyinja ikingibiruko.
The Fuliru says, Amen.
Msemo mzuri
A good reputation
unaweza kulinda mambo.
can protect things.
Langaje mzuri tu, hata kumpatia franga hawezi kusema malangaje mzuri.
A good language, even though you did not give them money, you cannot speak a good language.
Wewe umekuja hapa, haujua sababu ilikuleta Marekani.
You don't know the reason why you came to America.
Sio English ulisema, sio wewe ndio ulipendeza kuliko watu wengine, lakini Mungu, kusudi ya mpango ya Mungu hawezi kuijua.
It's not the English that you speak. It's not you are looking good than others. But because of the plan of God you don't know, God can lift you from your tribes,
Mungu anaweza kukunyangua toka kabila yenu, ndani ya familia yenu.
Wewe ni mtoto wa saba, wewe haujulikana, lakini Mungu anaona katika huyu, huyu ndiye atakayekuwa mwamvuli wa watoto zake.
Or you are the seven children, you don't even know. But God knows to this. This is the one that's going to be an umbrella to the family.
Na wewe wanataka kujifichika mwile mwamvuli,
And then they try to protect themselves in that umbrellas.
mvua ya mawe,
The storm rain, you close your umbrellas.
unafunga mwamvuli, unasema mvua iwanyeshe.
You said, let the rain rain upon them.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuwe na sifa.
We have to have a good reputation.
Hakuna wewe uishi miaka 100,
You to live 100 years, one day you will go.
siku moja utaenda. Lakini ninaona wakati tuko tunatafuta kazi, tunakuwaka tunafanya CV nzuri.
But I see when we are looking for jobs, we have a really good resume.
Anasema mie nasemake Kiingereza na Kiswahili, mie nilitumika ku Hilton, nilitumika ku airport, nilifanya volunteer.
I speak Swahili and English. I work at the Hilton. I work at the airport. I did the volunteer.
Ni unajaza na yule atakayesoma ile CV,
You put a good resume, and when they read the resume,
mimi sijakwenda kwenye jela, mie anasema mtumishi kweli, na kweli wanakuangaje, lakini CV ya mbinguni huko unafanya nini?
I have not go to the jail. This is a good work. And they will hire you. But what the resume of heaven, what are you doing for?
Mbona ku CV ya mbinguni tunaweza kuwa tuko na mafelony?
It could be in the resume of the heaven we have a lot of felony.
Mbona ku CV ya mbinguni kunaweza kuwa watu wanaishwa nyang'anywa madriver license?
It could be in the resume of heaven we people be taking their driver's license.
Inaniole uone wewe ulikuwa mwimbaji miaka ya kutosha, lakini siku moja ukose ufalme wa mbinguni.
It's sad. You were singing so many years, but one time you are missing the calling of the heaven.
Tunakuwa na majina makubwa ndani ya kanisa, lakini CV yetu ni mbaya.
You have a powerful names in the church, but our resume is bad.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Neno la nne,
A fourth word,
watu
people.
walio karibu yako, watu wanaoishi pamoja na wewe wakushuhudie.
People are next to you. People who are living with you, they have to testify you.
Hapo
There,
hiyo ndio unité de mesure ya kuangalia kweli niko na sifa njema.
that's the measure that can tell you have a good reputation.
Ukianza kusikia wanasema mama huyu ni mama mzuri sana, mama huyu ni mkarimu sana.
When you start hearing this lady, she's a good lady. She's a very humble person.
Ukifika nyumbani mwake
When you reach to a house,
kuna tate moja,
there's one elder lady.
ni tate yake na mke wangu kabisa kabisa, tate mzala mama yake.
She's the granny granny of my, the granny granny of my wife.
Mama huyu alikuwa na ukarimu
This lady, she was a very intelligent.
wa kushangaza sana.
That surprised a lot.
Mtu alikuwa akifika kwake akikosa hata kitu cha, hakuna mtu angepita kwake bila kumpatia kitu fulani.
If a person can go to a house, nobody can pass the front to a house without giving anything.
Na kama anakosa cha kukupatia, anakuambia kunywa basi hii maji, anakupatia maji ya kunywa.
Even she doesn't have anything to give you, please drink a water. She will give you the water.
Hata kama hauna kiu utakunywa hiyo maji, na anakuongelesha vizuri sana.
Even though you don't have a thirst, you will drink the water. And then she will speak to you well.
Hadithi ili siku moja mama mmoja akakuya iko na huzuni, analia, hapate usingizi, lakini kwa ajili ya kumsemesha vizuri yule mama akamwambia, mama, mimi nina dawa ya kusinzia.
One time, one lady came very depressed. She was crying. She could not sleep because of speaking pretty good to her. I said, Mother, I have a medicine to sleep.
Nikamwambia, dawa gani? Akasema, kamata kwa maji ukoge.
What kind of a medicine? Shower first.
Akakoga, akampatia mafuta akajipaka.
She showered. She gave her lotion she put on.
Ni mtu ambaye alikuwa siku nyingi halale na anamsemesha vizuri.
It's the lady that could not sleep for so many days. And she was talking well to her.
Mama alilala tangu asubuhi mpaka tangu magharibi mpaka asubuhi.
That lady slept from the morning to noon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Neno ya kusema vizuri.
The tongue of speaking well.
Weye kazi yako tu ni kuvunja wengine mioyo.
You is just to destroy other people's hearts.
Kila siku ukikutana na wengine mioyo inavuya kwa ajili ya maneno unayoyasema.
When you meet other people, their hearts are melting because of the word you are speaking to them.
Lakini hauwezi kujenga wengine maneno ya kusema vizuri.
But you cannot even encourage other people with a good word.
Kazi yako ni kusema watu vibaya.
Your job is just to talk about people bad, to gossip about other people.
Kazi yako ni kutetana. Kazi yako ni kusengenya. Kazi yako ni kusambura watu wengine.
It's just to destroy other people.
Kazi yako ni kiburi.
Your job is arrogance.
Ikumbukwe kwamba neno la Mungu linasema kiburi utangulia anguko.
Know that the arrogance it always go up in front of falling down.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Neno ingine,
Another word,
unajua
you know,
hakuna mtu ambaye tunaweza kumdanganya.
there's not any person that we can lie to.
Mungu anatujua.
God knows us well.
Mungu anajua jinsi tunavyotembea.
God knows the way we walk.
Mungu anatujua kwa ndani na nyuma.
God knows us inside and outside.
Watu wanatujua kwa nje, wanajua machache, lakini Mungu yeye anajua yote.
People knows us from outside. They know just few. But God knows everything.
Wakati wowote utafanya kitu fulani,
Every time you've done something,
usitende kwa ajili ya kusifiwa na watu.
do not do so you can get a praise from people.
Mnanisikiliza?
Are you listening?
Hebu tumpepee Mungu.
Let us wait for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama unatenda kitu fulani,
If you done a good deed,
usifanye ili watu wakusifie.
do not do because you need to get a praise from people.
Manake ukimtumia dola 50 mtu fulani,
If you send $500 to someone,
utaita washangazi na wamuyomba.
you call aunties and uncles.
Si nilimtumia dolari 50 hapo jana jana.
I send them $500.
Au kanisani unakuja wewe unaonekana ni mtu bora kabisa,
Or you come to church, you are a perfect person.
unafanya mambo ili watu wakusifie,
You are doing things so you can get a praise from the people.
unafanya vitu ili viongozi wakusifie.
You are doing things so the leaders can praise you.
Usifanye hayo.
Don't do that.
Wewe utende tu kwa ajili yako.
Just do it because of you.
Haupende sifa ya watu, haupende wewe ujulikane.
You don't need any praise from people. You don't want to be known.
Wewe ufanye yaliyo mazuri tu,
Just do what is supposed to do, what is good.
hapo utakuwa umeinua ufalme wa mbinguni.
That way you'll be praising the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usitende kwa ajili ya kusifiwa na watu.
Do not do it because you want to get praise from the people.
Ndivyo Yohana anasema 12
John 12,
43.
43.
Nani anaweza kutusomea?
Who can read for us?
Usitende kwa ajili ya watu.
Don't do it because of the people.
Nasoma Yohana 12:43. Inasema, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu hii masiku wanapenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
These days people want the praise of a human instead of a praising of God.
Mungu ndiye anapasha kutupa utukufu.
God is the only one who can give us that praise.
Yeye ndiye anapasha kujua.
He's the only one who can give us the praise.
Yeye ndiye anapasha kujua kama tumefanya vizuri.
He's the one who have to know if we did good.
Lakini tusitende kwa ajili ya kusifiwa na watu.
Let us not do because we want to get praise from human or from men.
Yale ambayo tunaweza kufanya yawe ni mambo ya kuweza kumpendeza Mungu
What we can do have to be things that can praise God and praise women, men too.
na kupendeza wanadamu. Hapo sasa tutakuwa tumefanya vizuri. Ulizo,
Question.
inawezekana
Could be possible.
kuna nafasi ambao haukukuwa na tabia njema,
There's a place that you did not have a good reputation.
haukukuwa na sifa njema.
You did not have a good reputation.
Inawezekana
Could be possible.
leo ni siku njema kwako.
Today is a good day to you.
Leo ni siku unaweza kubadilisha.
Today is a day you can change.
Kuwa na sifa njema ni zaidi ya manukato,
To have a good reputation is better than perfume.
ni zaidi ya mafuta mazuri, ni zaidi ya utajiri, ni kitu ambacho hakizeeki.
It's better than a perfume. It's better than riches. It's something that won't get old.
Kuna wandugu walikuwa na urafiki tangu zamani, na urafiki hata ukifika pale wanasema hey, huyu ni mtoto ya fulani.
They are beloved who have a friendness. And you say, this is the person, somebody person, a kid.
Urafiki haiishi.
The friendship is not ending.
Urafiki haiozi.
The friendship is not fading.
Leo unaweza kubadilisha.
Today you can change.
Ni kitu gani unaweza kufanya, tuseme kwa machache ili tuweze kufunga maneno.
Let's speak in a brief so we can done.
Ni kitu gani unaweza kufanya ili uwe na sifa njema
What you need to do to have a good reputation and to be loved.
na kuweza kupendwa? Inawezekana unachukiwa.
It could be you are getting treated bad.
Inawezekana watu hawakupendi.
It could be people don't like you.
Inawezekana.
Could be, could be, could be.
Kuna sababu nyingi.
There's so many reasons out there.
Lakini Ikiwa unataka kuwa na sifa njema,
But If you need to have a good reputation, I'm only going to have three things to say.
nitasema tu maneno matatu. Ya kwanza ni kutii.
First thing is to obey.
Ya kwanza ni kutii.
First is to obey.
Neno la Mungu linasema
The word of the Lord said,
kutii ni bora kuliko dhabihu.
to obey is better than a sacrifice.
Kusikia ni vizuri kuliko mafuta ya beberu.
To listen is better than the oil of olive oil.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
To obey is better than a sacrifice.
Kusikia
To listen,
ni vizuri kuliko mafuta ya beberu.
it's better than olive oil.
Ikiwa unataka kubadilisha huyu mwenendo wote ambao ulikusumbua,
If you want to change your reputation, is to obey.
ni kutii. Utii wazazi wako, utii wachungaji,
To obey your parents. To obey the pastors.
utii wa jirani, utii viongozi, utii mkuu, utii mtoto.
To obey the neighbors. To obey the leaders. To obey the priest. To obey the youngest.
Ukifanya hayo,
When you do that,
hapo utakuwa na sifa njema.
you will have a good reputation.
Itabadilisha ule mwenendo wako.
It's going to change your outlook.
Inanikumbusha habari za mfalme Naaman.
It's remind me the news of Naaman.
Naaman alikuwa ni jemedari.
Naaman was a priest.
Alikuwa nini?
He was who? Priest.
Maana yake ni ule wa mapete zinayara huko, kama ni manyota mangapi huko na zingine zinayara huko.
The grade was all up here, stars. All the stars both way.
Huyo ndiye alikuwa Naaman.
That was Naaman.
Lakini hata kama alikuwa hivyo,
Even though he was general, he was leprous.
alikuwa na ukoma.
He had a leprosy.
Tunaweza kuwa na majina makubwa.
We can have a powerful names.
Tunaweza kuwa ni Wakristo ambao tunaishi ndani ya kanisa miaka mingi.
We can be a Christian who live in a church for so many years.
Tunaweza kuwa ni wababa ambao tulikuwa na familia tangu miaka 40.
We can have the good father who have so many years in a family, but we have a leprosy.
Lakini tuko na ukoma. Kitu kilichomponya Naaman
What makes Naaman to be healed was to obey.
ni kutii. Mbele kwanza alianza kuleta kasheshe.
Before that, he was kind of arrogant.
Yule mtoto mdogo mtumwa wa bibi yake alipomwambia kwetu kuna mtu anayeweza kuponya, yeye aliwaza watakuja kumwambia maneno makubwa makubwa, watamletea manabii na watu wengine, lakini
That young lady, the servant of her wife, his wife, there's someone who can heal you. He thought that they're gonna people come praising him, all these prophets. But
mtumishi wa Mungu akamwambia, wewe uanguke kwenye Yordani, kwenye ukoge maji ya Yordani mara 7
the man of God told him, just go jump in the Jordan water 7 times and you'll be healed.
na utapona. Naamani kiburi kikapanda.
Naaman arrogance came up.
Na kwetu kuko maji mazuri, maji maji maji.
We have a good water at my place. Just the water, water, water.
Watumishi wakamwambia, hata wangekwambia mambo yasiyo haya haungelikubali.
If they can tell different things, you wouldn't accept it.
Akawasikiliza, akatii, akaanguka kwenye Yordani mara ya kwanza, ukoma yupo.
He listened to them. He obeyed. He jumped to the Jordan. First time, the leprosy was still there.
Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, upona, akapona akawa.
Second time, third time, fourth time, 5 times, 6 times, 7 times. The leprosy will disappear and he get healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Siku utakapojua kutubu na kukubali makosa yako, Monday unatubu, usiku unatubu, unatii,
The day that you're going to know to repent and to accept your weakness, the Monday you ask forgiveness and you obey,
ugonjwa itapona.
the illness will go away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
To obey, it's better than sacrifice.
Kutii, kusikia ni vizuri kuliko mafuta ya beberu.
To obey, to listen, it's better than olive oil. Praise God.
Haleluya! Leo ukitii, ukitii neno la Mungu, ukiwatii wazazi wako, ukimtii mume wako, ukimtii mke wako, ukiwatii wa meneja wako, ukitii wajomba wako, ukitii Wakristo wenzako, hapo kuna ushindi, hapo kuna ushindi, hapo kuna ushindi, hapo kuna ushindi, hapo kuna ushindi.
Today, if you obey, you obey the word of God, you obey your parents, you obey your husband, you obey your wife, you obey your manager, your uncles, your other Christians, there is a victory. There is a victory. There is a victory. There is a victory. There is a victory.
Ukoma utakwisha.
The leprosy will Go away.
Na wewe mwili wako utageuka kama vile.
And then your body will change to a young kid.
Kinachotuua ni kujiinua.
What kills us is to lift us ourselves.
Mabega yamepanda.
Our shoulders up.
Unauliza mtoto fanya hivi, anakuambia why?
You ask your kid, do this. Why?
Sasa hii ni nini tena?
What is this again?
Zamani baba au mama alikuwa anasema nenda chumbani.
Back in the days, when mother or father said, go to your room,
Mara moja unaenda upate usingizi, usipate usingizi, utaenda chumbani.
straight up, you sleep or not sleep, you will go to your room.
Si ni hivyo?
It's not that way.
Lakini leo utamwambia mtoto fanya hivi.
But today, you do this.
Why?
Why? Kwa nini?
Alafu hiyo why,
Then, kwa nini?
ile kutaka kujua unawaza nini, unatoka wapi, unamaanisha nini,
Ile to start thinking, what do you mean? What do you, the meaning of it?
ukiangalia kwa kweli hamna kutii.
If you look, there's not an obeisance in it.
Na ndiyo maana ninyi mnalalamika, mnasema watoto wamekuwa hivi.
That's why you are saying the kid are like this, to obey.
Kutii, kutii, kutii ni zaidi ya mambo yote.
To obey is more than anything.
Kama wewe hautii, kama wewe hautii, hauwezi kuwa na sifa njema.
If you don't obey, if you don't obey, you'll not have a good reputation.
Wewe kazi yako ni kudharau mtu mwingine.
Your job is just to ignore other people.
Unadharau mpitaji.
You ignore the pass-through passenger.
Unahitaji mweusi na mwekundu.
You ignore white and black.
Unadharau kila mtu.
You are ignoring everybody.
Hakuna baraka zilizo pale.
There's not any blessing there.
Lakini baraka inakuwa ndani ya kutii.
But the blessing is coming when you are humble.
Kwa sababu neno la Mungu linasema ajishushaye, ajikwezaye, ataziriwa, na ajiziriaye atakwezwa.
Because the word of the Lord is said, when you are humble yourself, when you lifting up, and the one is lifting up themselves, they'll be go down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tujifunze kunyenyekea.
Let us know how to be humble.
Ni hapo siri ipo.
That's where the secret is.
Hakuna siri nyingine.
There's no any other secret.
Sio kwa kuvaa masuti, sio kwa kuingia Monday to Friday.
It's not by wearing suits. It's not by coming Monday to Friday.
Lakini kama hatujajua kutii, hatuwezi kuwa na sifa njema.
But if we don't know how to be humble, we will not have a good reputation.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us to help us.
Neno la pili,
A second word,
ukitii
when you obey,
uwe na ufahamu.
you have to have a knowledge or wisdom.
Nani anaweza kutusomea kitabu cha Ayubu?
The book of Job.
Tafadhali sana, niko karibu ya kumaliza.
I'm quick to finish. I'm close to finish.
Ayubu 28 na mstari wa 28.
Job 20,
28:28.
28, 28. Thank you.
Kuwa na ufahamu.
To have wisdom.
Karibu sana aliyepata.
Welcome.
Nasoma Ayubu 28:28 nasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Amen.
Amen.
Kumcha Bwana ndiyo hekima.
To obey the Lord, it's just the wisdom.
Kumcha Bwana, kujitenga na dhambi, kujitenga na uovu
To fear God, the Lord, that's the wisdom.
ndiyo ufahamu. Hiyo ndiyo kitu tunapaswa kufanya.
That's something that we need to do.
Tumche Bwana.
To obey God or to fear God.
Hapo ndipo kuna hekima.
That's where we have our wisdom.
Tujitenge na uovu.
Let us be away from the sin.
Hapo ndipo kuna ufahamu.
That's where we have our wisdom.
Kinyume na hayo,
Beside that,
haiko madigrii,
it's not degrees.
haiko kuzaliwa kwa kabila mkubwa,
It's not to be born well known in a tribe.
haiko, haiko, haiko.
It is not, it is not.
Kumcha Bwana
To fear God.
ndiyo hekima.
That's the beginning of a wisdom.
Kujitenga na uovu
To be run away from the sin.
ndiyo ufahamu.
That's the wisdom.
Hiyo ni neno ya pili utafanya ili uweze kuwa na sifa njema.
That's the second word you can do to have a good reputation.
Ya mwisho
Lastly,
ni kuwa na favor ya Mungu.
to have a favor of God.
Sijue favor ni nini mkiswahili? Ha? Kibali au kibali au kupendelewa na Mungu. Favor ya Mungu.
The favor of God.
Unajua
You know,
kama haiko favor ya Mungu,
if it's not by God's favor,
unaweza kuwafanyia watu vizuri, unampatia mtu franga na hata unasema kila mwezi nitakupatia franga, lakini yeye ndiye atakuchukia kuliko wale ambayo hawayapatia franga.
you can do good to people. You can give money to people and say, every month I'll be giving you money. But this person will hate you more than the one who you haven't even given them.
Hamnaona hivyo?
You haven't not seen that.
Wewe unaweza kuwa mhubiri wa ajabu,
You can be a good preacher.
Lakini watu hawakupendi.
But people don't like you.
Wewe unaweza kuwa mtoaji wa ajabu,
You can be a good giver, but people don't like you.
lakini watu hawakupendi. Wewe unaweza kuingiza pesa nyingi sana,
You can be able to get the money.
lakini unakuwa ni mchoko na manunguniko, hautosheki, Tansio zinapanda asubuhi, magharibi zinashuka, mambo yanakuwa machache kabisa.
It can be tiredness, depression. You're not satisfied. Pressure in the morning, and night goes down. The word are becoming few.
Hauna favor ya Mungu.
You do not have a favor of God.
Ukiwa na favor ya Mungu,
When you have a favor of God,
ndio maana tunapaswa kuomba favor ya Mungu, tunapaswa kuomba neema ya Mungu.
that's why we need to pray for the favor of God. We have to pray for the grace of God.
Pale njo kuko protection.
That's where we have our protection.
Chochote utakachokifanya kitabarikiwa.
Everything you will do will be blessed.
Ukitoa franga ula na shukuru, na wewe unabarikiwa, ufalme wa mbinguni unainuliwa.
If you give your money, the person takes and you'll be blessed. And also the kingdom of God will be lifted up. Praise God.
Haleluya! Tujifunze kutii,
Let us to learn how to obey.
tujue kuwa na ufahamu na hekima,
We have to have the wisdom and then being wise.
tujifunze kuwa na favor ya Mungu, kuomba favor ya Mungu
Let us learn how to have a favor of God, to ask the favorness of God to be upon us.
iwe juu yetu, tutayaweza mambo yote.
We'll be able to win everything.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
That's why the word of the Lord is said,
Mungu akikutia nguvu utaweza yote.
When God is strength you, you will be able to win.
Lile lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu litawezekana.
What is impossible to man, to God is possible.
Kwa Mungu litawezekana.
To God is possible.
Yale yasiyowezekana kwa wanadamu,
The one is not possible, impossible to a man, to God is possible.
kwa Mungu yatawezekana. Mungu atubariki.
May God bless us.
Amen.